Alisema pia atavaa jezi ya Yanga.
Ibrahim Samuel, mkurugenzi wa wanachama, anahitaji kuona Mandala analipa tofali. Yaani
Analipa tofali na kuwa mwanachama ama analipa tofali kwa support Young Africans?
atalipia tofali la ubingwa kwa sababu pale tayari namba zimewekwa. Kwa hiyo Mandala akilipia tofali la ubingwa, tayari huyo atakuwa ni mwananchi na jezi nitampatia.
Wewe mwenyewe.
Tampatia jezi namba 6 ya Fei.
Kapteni kwenye
Nyie mna uhakika kwamba Fei aende Msimbazi?
Fei anasalia pale pale alipo mpaka sasa hivi. Lakini kama itatakiwa kutoka basi Fei anaweza kaja Yanga. Lakini kwangu mimi ninachofahamu Fei atasalia pale pale kwa sababu Ibenge hahitaji yule mtu aondoke pale.
Kwa hiyo mambo ni mawili tu, Faisal acheze Azam ama acheze Yanga basi.
Abaki Azam au aje Yanga, lakini kwenda kwao ni kitu ambacho hakiwezekani. Hawana fedha kwa sababu mkataba ule ni mgumu. Unajua Yanga viongozi wetu kwanza waliangalia, huyu mtoto analeta chokochoko hizi, huyu mtoto nani anayemtia ujeuri? Kama atakuwa ni Simba anayemtia ujeuri, basi tuweke mkataba mgumu. Huenda akawa anapita huku Azam, kumbe anakwenda upande wa pili. Ule ni mkataba mgumu, milioni za kutosha. Kwanza Azam apate na Yanga apate, fedha wanazo, migogoro waliokuwa nayo
Lakini kapteni, tuzungumzie sasa hivi kinachoendelea kwa upande wao. Mnasema wana mgogoro. Majembe sasa hivi yanatajwa kutoka Mamelodi kutua pale Simba, lakini pia Jonathan Sowah ambaye wewe ni mmoja kati ya wachezaji ulitamani waje kwenye kikosi cha Young Africans. Tuanzie hapo, ukimya wao unakuja kwa kishindo.
hakuna kishindo, kwa sababu wanaishia tu kutaja, anaishia tu kwenye tetesi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza, Jonathan Sowah mtamuona ni mtu wa ajabu, na viongozi wa Singida Black Star kama endapo wataamua kumwachia Sowah aende Simba, nakwambiaje, Sowah nitamuona ni mtu wa ajabu.
Rudia vizuri, utamuona
Viongozi wa Singida Black Star mtawalaumu sana kumwachia Sowah aende Simba.
kwa nini?
Unaendaje kwa watu ambao wamekurushia mikojo? Yaani chupa za mikojo zilirushwa KMC hapa, walimrushia chupa nyingi sana za mikojo, so wakapigwa mpaka jiwe hapa. Wewe ni shahidi, umeona.
Yanazungumzika lakini
Sio kuzungumzika kwa watu kama hao.
Akipewa donge nono,
Siku nyingine watamrushia fuko la mavi huyo.
kama akapewa mzigo wa kutosha.
Hapana, hawana fedha za kumnunua Sowah.
asilimia kubwa inaonekana kama Sowah tayari deal done. Na wewe ulitamani aje Young Africans. Alizungumza Ali Shabani Kamwe, afisa habari wenu, na kusema kwamba wao kama familia wamemruhusu Sowah aende akacheze Simba, lakini tunajua aliwahi kuzungumza na kusema kwamba Engineer Hersi Said ni babake, ni kama babake mzazi.
Kwa hiyo sasa kama atakuwa ameenda, kama itatokea watakuwa wameruhusu aende, basi Sowah atakuwa ameenda kwa mpango mkakati na mpango maalum, kwa sababu shughuli ya Sowah hakuna asiyejua. Sowah bana, dakika za 90 hizo watu wameshachezea, nenda kafanya mambo yako, dundisha mpira, butua mtu eneo la penati, ukawatia shoti.
Nyekundu hii.
Kwa hiyo kuna lile ni bomu,
Kwa hiyo bomu linaenda huko.
Bwana, swala la mwisho, unawaambiaje mashabiki ambao hawana kadi, kwa maana kadi ya wanachama, pengine kuna kitu wanakosa kwenye hii promotion ya tofali la ubingwa?
lile ni bomu ndio. Kwanza nawaambia watu wa mpira, lipia tofali ya ubingwa kwa sababu ndio unavyochangia timu yako. Licha tu ya kuichangia timu, ndio kitu kikubwa sana ambacho tunahitaji kukifanya, kuwasapoti viongozi kwa ajili ya kulipia ada zetu. Inapendeza sana kiukweli, kwa sababu unaishabikia Yanga, raha unazozipata. Pacome amebaki, alafu kadi huna. Tunategemea msimu unaoanza tukawashughulikia vizuri sana tena wao watani zetu, tukatupe jagi pale, alafu wewe kadi huna, tunaenda kutupa na nani? Lipia tofali la ubingwa, mambo yaweze kwenda vizuri. Na nyinyi wa upande wa pili mnayeteseka, mnahangaika sijui nini, hizo ni njaa tu. Na mimi taarifa nikwambie tu Salome, taarifa nilizonazo, mzee wetu Mangungu amekwenda jimboni kwake, akirudi amezungumza kwamba anakwenda kuwachukulia hatua za kisheria wote, Mnandi ndani, Dr. Mohamed ndani. Huwezi kusema
Akisimba.
Kumbe mambo ni mazito kiasi hicho Kizinga.
ndio, huwezi kumdharau Mangungu kiasi hicho.
Si wanatoa maoni yao kama mashabiki.
Hapana, huwezi kusema Mangungu mimi ndio niliyokwenda chooni kumchungulia Mangungu. Maana yake nini?
Akamkuta anacheka.
Akamkuta anacheka, unamkosea heshima Mangungu mzee wetu. Yaani katika watu ambao wanadharau ni mashabiki wa Simba. Huwezi kumdharau Mangungu, ni mwenyekiti aliyechaguliwa na wanachama, wamethibitisha na katiba. Una haraka gani ukivuta subira? Mwezi wa kwanza sio mbali, anamaliza muda wake, unaweza ukatoa.
Wachague
Alafu ukiangalia wote wale hawana takadi,
Lakini Captain, wewe unazungumza kwa sababu upande wenu mambo yako vizuri. Makombe tu yanatua huko. Wenzenu wamekuwa na ukama wa makombe misimu minne mfululizo. Huenda ndio maana uchungu uko mwingi hadi kuzungumza haya. Huoni kama wako sahihi?
hawapo sahihi. Na hili naomba nilitoe kama darasa, na napata wasiwasi na kusema, nathibitisha kabisa kwa kusema maneno yangu, Kwamba hawa sio mashabiki wa mpira, hawa ni wavurugaji na hawa ni wahuni. Kwa sababu moja, shabiki wa mpira, tunakuuliza tu swali dogo, umekuja kwenye kushabikia mpira, umejipanga? Umekuja ukiwa na akili zako timamu, unaelewa? Kwa sababu sheria za mpira matokeo ni matatu, sio? Kuna kufungwa, kushinda na kusare. Kama mtu wa mpira unayajua matokeo hayo, kwa nini usiwe na subira? Unafungwa na Yanga, sawa? Kufungwa na Yanga ni sehemu ya mchezo, ndiyo ni sehemu ya mchezo.
Mara tano.
Madrid kapigwa mara ngapi na Barcelona? Uliona shabiki yote anakwenda kumtukana rais wa Madrid, eh? Kwa hiyo watu kama hao wanatakiwa kuchukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu wewe umekuja, vuta subira. Yanga sisi tumepoteza mara nne, sio? Tumepoteza ubingwa mara nne, lakini viongozi wali calm down, wakapanga kikosi, panga pango kama anavyofanya Simba. Ameondoa wachezaji takriban 7. Unaondoa, unajipanga, unajipanga, mwisho wa siku ipo siku watabutua. Wakibutua mambo yanakwenda vizuri. Sasa wewe unakwenda kuwatukana viongozi. Mimi namshauri tu mzee Mangungu, ikikupendeza achana nao, muombe injinia, njoo atakupa nafasi pale, kiongozi mzuri.
Wanasema ni chawa wa